Yamebainika Tazari wakati mzee wa kijiji hicho Bwana Fum Hamdu akielezea hali ya vitendo vya udhalilishaji kijijini hapo. Amesema wamekuwa wakishirikiana na polisi jamii katika kuvibaini vitendo hivyo, lakini mara nyingi vimekuwa vikitolewa suluhisho katika ngazi ya kijiji.
Wale wa makosa wale, kwanza tunapiga mikwaju, pili tunagaragisha kama topeni, kama mvua imenyesha pale vizuri, halafu tunawatia ndani rangi mpaka asubuhi, tunaachilia.
Mratibu wa wanawake na watoto shehia ya Tazari Bi Hidaya Ali amesema ingawa matukio ya udhalilishaji yakionekana kupungua katika kijiji hicho, lakini uelewa mdogo juu ya madhara ya vitendo hivyo inasababisha baadhi ya watu kutokuwa tayari kutoa ushahidi wa kesi aina hiyo na kuogopa muhali.
Imepunguka sana kuliko huko nyuma tulikotokea, kwa sababu nyuma ilikuwa watu hawajapata elimu au hawajapata kuhamasishwa, lakini tokea kuhamasishwa hivi sasa naona imepunguka sana, si kama mwanzo.
Akizungumzia vitendo hivyo, mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwakilishi wa jimbo la Mtoni Mheshimiwa Hussein Ibrahim Makungu katika sherehe za kijamii katika shehia ya Tazari amesema sheria zinazohusu masuala ya udhalilishaji sio mbaya, ila utekelezaji wake umekuwa hauridhishi kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo masuala ya rushwa.
Mimi nasema sheria zetu nzuri. Sheria zetu nzuri. Mimi mmoja mjumbe wa baraza la wawakilishi kwa miaka 3 iliyopita na sasa hivi tena mwaka 5 hii inakuja. Kwa mimi najua sheria zipo nzuri, lakini na kwa ushahidi haukamiliki. Mtu anapoitwa kutoa ushahidi anakuwa haendi. Sasa hata mahakama inashindwa kuamua kitu. Na hawa wenye tabia hii mara nyingi wanatumia fedha, wanajaribu kufanya kila njia ili ushahidi usikamilike. Sasa mimi naomba tuwe wa kweli, tushirikiane kulitokomezwa na sisi kama Zanzibar asilimia 99 Waislamu. Kwa nini swala hili lifanyike? Tuwe na sheria.
Makungu amewaomba wananchi kuzungumzia vitendo vya udhalilishaji katika mikusanyiko kama hiyo ili jamii itambue upana na madhara ya vitendo hivyo. Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.